WCB hawakuonekana msibani, lakini kwenye moja ya interview Mkubwa Fella, meneja wao, alisema ni rafiki sana wa karibu wa Ali Kiba, ili alikuleta tatizo labda kuona jamaa kwa nini hawakuja kwenye msiba, alafu watu wanasema kama wapinzani wenu, au labda walikuja watu wa kuwaona.
Mimi ningependa kujibu hili swali.
Yeah.
Interview yetu ya leo ni nzuri, lakini tumekuwa tumebezi sana kwenye maswali kutoka WCB na
Sababu ndio washabiki wetu wanadhani, unajua kuna vitu vinaongeleka nyuma ya pazia watu hawavifahamu. Sasa sisi kama media kazi yetu nzuri ni kuweza kuweka sawa, kuonesha kwamba Kings Music wako hivi, wanafanya hivi au tofauti iko hivi.
yeah.
Watu wameongea sana swala la wale kuto kufika kwenye msiba wenu. Kwa maana tunataka tuliweke sawa na ni mashabiki wenu.
Na ni mashabiki wenu.
Kuto kufika kwenye msiba sio sababu na hatuwezi tukawa blame kwa
Yeah.
Yeah.
sababu ina depend wakati wao au muda wao ulikopo, whatever, wamesafiri, wako kwenye tour za show, wako busy, wako na ma meeting na watu, so yeah, hatuwezi tukawa blame kwa chochote, ila waliofika tunawashukuru na tumetoa hata pongezi nyingi kwenye social network, kwenye kama hivi interview.
Yeah, sure. Kweli. Okay. Okay. Yeah, sure. Yeah.
Kwa upande wetu sisi hatuwezi tukasema lolote.
Okay.
Waliofika tulikopo nao, wasiofika tumetambua kwamba wana majukumu yao.
Wana majukumu. Let's back kwenye kazi sasa. Turudi kwenye interview, tuachane na kuzungumzia wengine. Kings Music imekuja, imeanza kwa kishindo sana. Niwapongeze. Yaani kuna makundi ambayo yalianza na suasua, lakini Kings Music imeanza kwa kishindo sana. Tukisikiliza Toto, ngoma imeenda. Ina viewers zaidi ya milioni 1. Tukija tukisikiliza Masozy ya Kituga pamoja na Ali Kiba.
Hapana, huyu sio Kituga, bro.
Ni nani ni
K-Tuga,
K Tuga.
K.
K-Tuga.
Na mind ya
Mbona nasikia kama watu K
It's K-Tuga.
K Tuga.
K Tuga.
K Tuga. Tuga by the way ni jina la mzee wako.
Yeah.
Yeah, yani kwa Karim Tuga, kwa kuna
Karim
Ah,
Karim pale
Tuga,
K-Tuga.
kwa K.
K Tuga.
Yes.
Masozy pia imeenda. Yaani moja kati ya ngoma ambayo huyu kila tukija kwenye kipindi tunagombana, anamwambia DJ oya tunaanza Masozy. Ngoma Masozy, ngoma Masozy. Nini siri ipo katikati hapo? Ngoma zenu kuwa zimeenda sana kwa muda mfupi sana.
Na hazina dalili ya kuchuja kwenye masikio ya watu, unlike other songs.
Yani bado sio Big G, tuongee ukweli. Yani sio ngoma ambazo Big G, yani kwamba unaweza ukaitafuna ukaja ukaitupa.
Cha kwanza unatakiwa kutambua ni Kings Music.
Yes.
Yeah.
Tupo kama team.
Yes.
Na mara nyingi kwenye wengi ni mara chache sana kuharibika kitu. Kwa sababu huwa tuna mawazo, tunawaza na kuwazua na kupeana yaliokuwepo mazuri na mabaya kwa.
Sasa. Okay.
Kwa sababu ya kwa Kings Music tunahitaji kufanya mziki mzuri na hata mziki tunautoa ni uwe mzuri pia.
Yeah.
That's why unaona tunachokifanya kinakuwa kinaweza kudumu. Yeah.
So right now tour zimekuwa ni deal sana, tukiachana na media tours za wasanii mbalimbali. Everybody anatoa ngoma kadhaa, ana go on tour. Kings Music, you guys plan on going on tour kushow love kwa Tanzania nzima, kwa sababu I'm pretty sure sio Dar es Salaam tu mna mashabiki, mna mashabiki Tanzania nzima. Are there plans on going on tour anytime soon?
Yep, hiyo plan ipo
Yani tu kama nyie Kings Music.
Yeah.
na ipo, tunataka tufanye tour pamoja na Mo Fire kwa sababu still tupo kwenye promotion ya Mo Fire.
Wow. Yes.
Nadhani Mwanza wanatuhitaji, Mbeya, Arusha, sehemu nyingi sio.
Sana sana sana. Yeah.
Kwa wajue kwamba anytime wanaweza wakasikia tour imeanza Kings Music na Mo Fire. Leo tupo Mtwara, Kings Music na Mo Fire, leo tuko Moshi,
Hatari sana.
Yeah.
Mwanza, Geita.
Yes.
So yeah.
Who would you like our join kwenye tour yenu kama sub msanii wa kuwasindikiza nyinyi kwenye tour yenu?
Hilo swala siwezi nikalizungumzia in deeply kwa sababu liko under management. Naweza nikasema mimi management wakakataa. So nadhani litakuwa liko upande wa management kuchoose kwamba tour yetu atatusupport maybe Aslay, Bobby, whatever.
Yeah. Yeah. Tuongelee wasichana wetu wa Bongo Flava, hawako wengi lakini wako kadhaa wanajitahidi sana. Would you guys love to collaborate na wasanii wowote wa kike wa Bongo Flava hapa Tanzania? As a King Music featuring msanii fulani wa kike?
Tunayo plan na tunawaza kitu kama hicho, ila bado hakijafanyika.
Hamjamtarget mtu yoyote mpaka saizi mnafikiria?
No, mimi nisha target solo artist kama mimi nilitarget kufanya na V.
Nice.
Hatujapata wakati wa kuingia studio.
Mwenetu, solo project yako vipi?
Yani?
On your upcoming solo project, sababu Abdul alisema kwamba mbeleni mtakuwa mnafanya solo projects, you guys kama you guys.
Yeah. Yeah.
Any plans of having a collab na msanii wa kike yoyote probably ambaye unamwangalia kwa jicho jingine, you're like, wow girl, nikikana ngoma na wewe it's going to be magical.
In Tanzania ama
Anywhere, locally, internationally, just be you.
anywhere.
Just be you, man.
Hata ukimtaka Demi Lovato, wewe unaona kama mnaendana fresh.
No, mimi nampa nafasi aimbe na.
Unajua nini?
No, mimi nakupa nafasi. Uimbe na yule mwana mdada.
Nani?
Usiniambie kwa sababu nampenda ila anajua muziki.
Mwanamdada gani?
Yule Mnaija nani jina yake?
Nani?
Yemi Alade.
Tiwa Savage.
Tiwa Savage.
Yeah.
Eti kiongozi wa kundi lenu ni nani? Watu wanajiuliza sana.
Kiongozi wa kundi letu.
Yeah, lazima kuna kiongozi mmoja.
Sisi wote viongozi.
Hamwezi kujiendesha wote tu. Tukimtoa Ali Kiba kama mkurugenzi.
Viongozi si wapo management.
Sio kwenye management, kwenye Kings, kwenye nyinyi wasanii wa Kings Music, nani kiongozi wenu?
Mimi hapa.
Abdu. Okay. Kuna mikakati gani 2019 kiongozi kwa Kings Music? Tumesikiliza Toto, tumesikiliza Masozy, Jikoni of course, by the way mko Na
Namwambie sina.
Mwambie
mwambie sina, mwambie sina wa kucheza naye, of course, yeah. Nini ambacho kinafuatia? Manake mko kwenye segment ya jikoni hapa, tunahitaji kufahamu kile ambacho kinapikwa kinakuja kwenu nyie au ama kwa mmoja mmoja.
After Toto imetoka Masozy.
Yeah.
Yeah.
Wimbo wa nani Masozy?
Nasema
Masozy wimbo wa nani?
Masozy ni Kings Music.
Chino.
no, sio.
Ni Chidi na
Nyimbo yake huyo.
Chidi kamshirikisha Ali Kiba na Karimu na K Tuga.
Kiba na
Bwana wewe, bwana.
K Tuga.
So project zinazofuata ni za style hiyo.
K Tuga.
Yeah.
Project ambazo zinafuata ni za style hiyo. Kwamba wakae wakijua watayarishe mikono miwili kumpokea msanii yoyote kutoka Kings Music as solo.
Anytime.
Yeah,
Anytime. Kuna mikakati labda ya kuweza mbali na Kings Music kuwa mnaimba tu solo artist au na hivyo ngoma zenu mnaenda studio, kuna mkakati wote wa kufanya band? Kwa sababu nilishuhudia kuna harusi moja ya mtu maarufu alikuwa anaoa hapa, mkaperform na live band na watu wanatamani kuona kama mnakuja na band hivi.
of course sisi bendi tunafanya pia.
Yes.
Kama ulikuwepo kwenye funga mwaka,
Yeah, mliperform live.
Ndio muziki tunaofanya.
Kuna ile performance mtu anaweza kaperform live lakini hamna mpango wa kuja na kiband band. Nazungumzia kama vile ilivyokuwa top band.
sisi okay, listen, huko sisi hatupo.
Yeah. Yeah.
Ila uwezo tuliokuwepo nao, the way utakapotuhitaji sisi, utatuhitaji tufanye playback au tufanye live band.
Yeah. Yeah.
Yaani kwenye hilo lolote tunalifanya.
Okay.
Yeah.
Chidi, swala la kuhusishwa sauti yako inakuwa kama ya kike. Ni unaifanyisha reality yako? Kwa mimi ninakufahamu toka nilivyokuambia hiyo 2007, najua ndio sauti yako kwa sababu mimi nafahamu ngoma zako umefanya kipindi hiko na kina Aliluna, sio kina nani, kwa kuonza jamaa ambaye alikuwa anafanya production kwenye kichumba tu chake Buguruni, unavuka mfereji kule wherever kitambo. Mimi najua ni sauti yako.
Yeah.
Ila watu wengine wanahisi kama labda unaibana au unafanya nini, haikuumizi, haikupi shida.
Wewe unanijua, umeshasema unanijua.
Mimi H mzazi.
Wewe unanijua H mzazi.
Yeah.
Kwa hivyo ukisema yani watu wajue kwamba kwanza mimi sibani sauti, kitu cha kwanza. Cha pili, hakuna judgment duniani anasema yule ana sauti kama mwanamke.
Okay.
Umeona? Wewe H mzazi unanifahamu mimi vizuri tu.
Sana, sana.
Umeona? Wewe una ile skills ya yani usikivu wako umenisikia miaka mingi sana.
Mingi sana.
Kwa hivyo naweza kuambia Watanzania mimi sijibani, hivi ndivyo nilivyo. Yep. Hata zamani ilikuwa kwa mfano, walikuwa kwa mfano kama alikuwa hii bendi ya wakina wameshakuwa marehemu wengi wamekufa, Mungu awarehemu hawa Msondo.
Yeah.
Unapata mtu mzima na ana ndevu nini, lakini anakuimbia soft yani, unajua
Yeah.
Waziri Sonyo.
watu wengi sana.
Yeah.
Sonyo.
Hiyo ipo.
Ama kweli duniani imani imekwisha.
Hiyo ipo yani.
Sema Chidi.
Acha.
Unajua eh? Kwa hivyo yani hakuna judgment inasema eti mtu fulani
Okay.
Yule
anaimba labda kama
Yes.
alimba
mwanamke au
Yeah.
Hiyo inatokea tu.
yeah, inatokea
Yeah.
mtu
hivyo.
Au kuna yule voice wonder alikuwaga yule ni mpende
mkubwa.
Unajua hicho ni kipaji.
nani?
Yeah.
Yeah.
Kuna ile nyimbo nyingine
Watu wanashindwa kuelewa kipaji.
Mwenyezi Mungu tu amebless.
Okay.
kuna mshikaji mwanaume ana kama yangu yani.
Yeah.
Lakini kama unamsikiliza unapata yani kama unasikiza bila kumuona unasema huyu dem gani, lakini ukigeuka ukimkuta ni mwanaume.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo hakuna hiyo kitu yani.
Yes.
Yeah.
Okay.
Kwanza ni hicho ni kipaji tu Mungu
Yeah. Yeah.
Ametoa.
amejalia.
Okay.
Sio kila mtu, ndio maana unaona kwa sababu anashangaa ni kwamba sio kila mtu anaweza kuwa nacho hicho kitu. Yeah.
Okay. Hivi mkiwa mnapiga story na Ali Kiba sasa, tukitoka kwenye kuwa kaka, kwenye kuwa boss, mnapiga piga story zenu, mmekaa tu mnapiga story, ni mtu wa kukaza sana, mpole sana au mtu wa vipi, msikilizaji ambaye mfahamu?
Ndio wangemjua Alikiba angecheka sana.
Hebu.
Kwa sababu yani sio hivyo wanavyomfikiria, sisi tunaishi naye poa sana.
Watu wanamuona kama kauzu unajua.
Hakuna.
Hamna. Mtu poa sana yani.
Yani
Yaani tukimwacha Joti mchekeshaji sana.
Okay.
Asingekuwa msanii.
Okay.
Ali Kiba.
Bwana, sasa tunaomba mtupe show ya bure kidogo Toto, maana tunaona tunapata SMS nyingi.
Yaani tukimwacha Joti.
Yeah.
Mchekeshaji wa pili angekuwa Ali Kiba.
Unanidanganya danganya kama mtoto.
Wow.
Toto we toto, unanichanganya changanya kama mtoto. We mtoto, we mtoto, unanivuruga akili kama mtoto. We mtoto, we mtoto, au.
It's so good.
Toto.
Lo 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 lo. Ah.
Jaribu kuja kidogo, zama ndani tizama, usijelianzisha zogo. Aya, aya, yeah. Leo sitokwacha upote, nikupeleke kwenye video, na tena staki ukose, baby.
Na tena staki ukose.
Ah.
Njoo now, ukidili na singles usiri. My darling, naamini wakikubeza beza sijali, I don't care. Wabaya ndo wana unadonge, wacha wanga wanywe vidonge. Hani tulicheza lizombe, usizidishe kipimo cha pombe. Bembea, pepea, bembea, bendera pepea, ni raha zaidi. Bembea, bendera pepea.
Don't you know? Don't you know that?
Don't you know that?
Many kamata kamata, don't you know? No, yani don't you know? Mama, don't you know?
Mama, don't you know?
Many kamata kamata, don't you know?
Toto, we mtoto, unanidanganya danganya kama mtoto.
Toto.
Toto, we toto, unanichanganya changanya kama mtoto. We mtoto, we mtoto, unanivuruga akili kama mtoto.
Toto.
We mtoto, we mtoto, oh.
Toto.
Hayo ya.
Fata we.
Sababu uko na mie, kuna wenye malavi takufuata we, sababu uko na mie,
Yeah.
Toto.
unanikomesha nogesha datisha,
Mina pagawa.
kwa raha zako nazozipata kuwacha nogopa.
Ay, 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 ay.
Yeah. Yo basi yo basi yo yo basi yo
Na hiyo salio, na hiyo,
yo basi yo basi yo basi yo.
Na hiyo salio,
na hiyo.
Yeah baba.
Don't you know? Don't you know that? Many kamata kamata, don't you know? No, yani don't you know? Mama, don't you know?
mama, don't you know?
Many kamata kamata.
Toto, we mtoto, unanidanganya danganya kama mtoto.
We mtoto. Come on.
Toto.
Toto, we toto, unanichanganya changanya kama mtoto. We mtoto, we mtoto,
Toto.
Toto.
unanivuruga akili kama mtoto. We mtoto, we mtoto.
Toto.
Oh.
Yeah baba.
Toto.
Yeah baba.
Guys, it's safe to say we have the most talented group in Tanzania ndani ya Bang with Pro24.
Yeah baba, yeah baba, yeah baba.
It's an honor, you know? It's not every day unapata kuona something as good as this.
Yeah, mama.
Like ukiangalia video audio, like maybe kuna ufundi umefanyika, but it's for real.
Hatari. Yeah, labda kuna auto tune nini lakini
And this is so beautiful. Thank you so
Really?
Thank you so much.
much.
Asante sana.
Bwana
Thank you.
Asante.
Abdu, kwa kumalizia sasa, kama kiongozi, nini cha kuambia Watanzania ambao wanawasikiliza Tanzania nzima kutoka Shinyanga, Moshi na Manga, Rombo, Tarakea, Tarima, Kibondo kuhusiana na Kings Music?
Yeah. 24, yeah?
Yeah, Proton 4.
Cha kwanza naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa TBC 24.
Yeah.
Pia niweze kuwashukuru nyinyi ambao tuko wote hapa.
Yes.
Vile vile tuwashukuru na mashabiki ambao wameweza kutusikiliza kwa kupoteza muda wao ambao wamekaa mpaka sasa hivi kutusikiliza kwamba TBC 24 anazungumza na nani, Kings Music.
Yeah. Yeah.
Bana, shukrani sana mafans wetu, vile vile tunahitaji still support yenu kwenye ambacho tunakifanya as team Kings Music, pia hata za solo artist.
Yeah.
Mtu support kuanzia A mpaka Z.
Yes.
Yeah.
Still bado tunahitaji
Okay.
Support yenu.
uwepo wenu, tunahitaji nguvu zenu, tunahitaji kila kitu yani ili tuweze kutoka nafasi moja kwenda nyingine.
Okay. Okay. Kwenda nyingine. Okay.
Wasichoke.
Mtuage mmoja mmoja. Chidi tuage, Kituga sogea kwenye mic, wasikilizaji wanasema usikiki vizuri, tuage na Kill tuage.
To.
By the way, Chill, Kill, Kill. Kuna demo fulani anasoma TIA chuo cha uhasibu, unamjua Chidi? Ah, mbona umeweza kucheka?
Ano, wewe ndio unafurahisha kwa sababu
Anasema no. Amesema sikiliza, mbona umeweza kucheka kabla sijaongea?
Yaani hiyo demo yani amefanyaje?
Anasema nampenda sana Kill. Yeah, anakupenda sana.
Na mimi nampenda sana mwambie.
Anaitwa Lilian, anasoma chuo cha uhasibu pale.
Asante sana.
Fan love.
Okay.
Mwambie nampenda sana.
Alafu kama nishakuona naye mara mbili mara tatu.
Ah, acha mambo jamani.
Hebu tuage chini.
Masozi yo masozi, masozi ye masozi, masozi yo masozi, masozi ye masozi.
This guy.
Kwanza twende kwa boma tupate baraka za wazee, na ndoa haraka ifungwe yeah. Na tuwe baba na mama tuwakomeshe wanambe wasopenda oh, majipu ya makwapa ni vimbe,
Wasopenda tusonge,
Ye baba.
nitacheza samba tafura
Haki siku
Ye baba.
na utacheza kizomba.
wenye chuki wote watadai.
Yeah. Sherehe itafana ndugu pamoja na wazee, hiyo siku mina isubiri.
Sherehe itafana. No, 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 no.
Masoz Karim, sogea Karim. K Tuga, mtoto wa Tuga. Mtoto wa Tuga, baba yetu Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Alikuwa mpambanaji sana, unajua.
Inshallah, inshallah.
Yeah.
Masozi yo masozi, masozi masozi, masozi yo masozi, masozi masozi. Hata mimi naomba nikupeleke kwa mama, japo mama alikwenda ho, hata mjomba ni mama.
Wow.
Mina anko tupange, tulete posa kwa wazee, dua na sala kwa Mola tumuombe, tupate baraka zake. Sherehe itafana ndugu pamoja na wazee, hiyo siku mina isubiri.
Subiri.
Masozi.
Sozi. Ah. Kili.
Don't you know? Don't you know that? Many kamata kamata, don't you know? No, yani don't you know? Mama, don't you know?
Mama don't know
Many kamata kamata, toto, toto.
toto, yeah.
Yeah.
Toto.
Bana, tumefurahi sana Abdu kwa uwepo wenu ndani ya Bang.
Can you guys just stay?
Okay.
Mimi nyie ni familia yangu Abdu, you know tunakutanaga kule tunapokutana.
Yeah, nafahamu. Yeah.
Lakini pia wasikilizaji wameenjoy, Keti ameenjoy sana. Ni moja kati ya shabiki wenu mzuri sana
Bana, mimi kwanza
Number one fan.
huyu dada.
nimependa the way una flow, uko poa,
Yeah.
Thank you.
yani uko poa sana.
Yeah.
Thank you so much.
Nimefurahi sana, kwa hiyo nadhani yes.
Nikwambie jambo. Toto akizaliwa sinite baba, anite anko.